Mchezo umetamatika, hatimaye Young Africans anaibuka na ubao wa magoli 5-1. Wana Young Africans, tuambieni kwanza hali ambayo mko nayo mpaka sasa hizi, lakini pia haya mliyatarajia?
Tuliyatarajia kwa sababu kwanza kabisa sisi ni mabingwa watetezi. Pili, mwaka jana tulifika mpaka fainali ya kombe la Afrika, tuna medali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi sikuona kwamba labda kuna kitu kikubwa ama kuna sehemu ambayo Simba anaweza kaizuia Yanga leo. Yanga ana kikosi kizuri, ana kikosi kipana, ana wachezaji wazuri wengi, hata mmoja mmoja ukimlinganisha wachezaji wa Yanga na Simba, basi wachezaji wa Simba na wa Yanga, Yanga wako juu, yani ni mbingu na ardhi.
Pengine ni goli lipi ambalo limekufurahisha katika hayo mabao? Kwa sababu tukiyadadafua ni mabao mengi kweli kweli, kiasi kwamba tukianza kuchukua moja moja inakuwa ni ngumu, lakini bao ambalo umelifurahia zaidi, namna ambavyo movement mpaka linaingia, ilikuwa ni bao la nani?
Lilikuwepo ni bao la Max Nzengeli, nadhani ilikuwepo ni bao la pili, kwa sababu ilikuwepo ni pasi ya kupenyezwa iliyopigwa na Aziz Ki, alitoka nyuma akapita mabeki wawili na mwisho wake akaenda kufunga peke yake pale. Yaani alijikuta yuko peke yake, kumbe alianzia nyuma. Pasi ilipigwa vizuri sana, assist ya Aziz Ki. Hiyo ndo goli ambalo linikosha kabisa.
Furaha yako iko wapi zaidi kumuona mtani umemchapa mabao akiwa hapa nyumbani kwako, ambapo yeye anasema pengine ilikuwa ni kwake katika uwanja huu, lakini pia akiwa ni mwenyeji? Wewe furaha yako zaidi ilikuwa ni ya design gani?
Nataka kuambia kitu kimoja, huu uwanja sio uwanja wa Simba kuanzia leo. Kuanzia leo huu ni uwanja wa Yanga. Tumeleta hapa kombe la Kafu, limekuja likakaa hapa fainali. Kwa hiyo sasa ile kusema kwamba sijui Benjamin Mkapa ni ya Simba, hilo waliondoe. Kuanzia leo wakisikia Benjamin Mkapa wajue ni nyumbani kwa Yanga, nyumbani kwa Dar.
Nyumbani kwa Yanga, umegawa kidozi.
Yaani sio tu kugawa dozi, bali hii ni kufungwa mdomo. Yaani kufungwa mdomo, na ni zawadi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Walisema kwamba hakupata zawadi kubwa kama hii, basi na imani yeye mwenyewe huko alipo atakuwa amefurahi sana.
Yule waliyemteua mashabiki wakasema ni mgeni rasmi, hatimaye yeye ametimiza ya kwake kuwakanda Kibu mkandaji, yeye kawakanda. Binafsi yako umemsemaje? Unampa salamu gani?
Mgeni rasmi leo sidhani kama alikuja uwanjani kwa sababu sikumuona na hata hakutokea, hakuna hata sehemu yoyote au shamra shamra zote za mgeni rasmi. Mgeni rasmi lazima uonekane kwenye shughuli. Sasa kuna shughuli kubwa kama hii mgeni rasmi haonekani, nadhani hakupata kadi ya mwaliko.
Aliingia akaingia kambani kiasi kwamba wameona yeye kazi yake kaitimiza.
Kwa hiyo aliingia kambani ndo alikuwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi wao ndio walivyosema ni mgeni rasmi. Kibu mkandaji.
Basi nadhani katika dodoso zao zile inabidi siku ya siku waangalie vizuri nani wa kumpa mgeni rasmi. Ikiwezekana waihamishe ile taarifa kusema hiyo ndio alikuwa mgeni rasmi, apewe mchezaji alikuwa man of the match wa leo Max Nzengeli.
Baada ya hapa sasa, baada ya ushindi wa mabao 5, unamwambiaje Al Ahly ambao unakwenda kukutana naye sasa, ambaye ni unakwenda kugombana naye kwenye klabu bingwa, unampa salamu gani?
Yaani salamu unazompa leo ni kwamba kama aliweza kutoshana nguvu na kibonde kama huyu tuliocheza naye leo, sasa kwetu sisi itakuwapo ni kama kunywa maji tu, kwa sababu kiwango chetu, wachezaji wetu na benchi lote la ufundi, kwa jinsi tulivyojipanga, sidhani kama atafua dafu. Hata ilo goli moja ambalo wenzao walilipata leo, wao watalionea bombani tu.
Naona mpaka ukavua shati kiasi kwamba shamla zilikuwa nyingi mle ndani.
Yaani kuna mshabiki mmoja wa upande wa pili aliniambia hivi, kaka, leo mkitufunga naomba mimi tubadilishane jezi. Basi goli la pili lilivyoingia tu nikamwambia ishike hii, kwa sababu kuna mengi yanakuja. Ukiweza nenda nayo nyumbani kabisa ukapumzike nayo.
Jezi mpya.
Jezi mpya kabisa, yani ni jezi mpya kabisa zile za Yanga za msimu huu.
Wao umempatia zawadi kama sehemu ya kwenda kujikumbushia.
Yaani aliniambia kabisa mkitufunga mimi nitavaa jezi yako. Baada ya goli la pili kuingia nikamwambia ichukue kabisa. Goli nyingi zinakuja kaka.
Kwa hiyo umemzawadia kama sehemu ya kumbukumbu. Young Africans mkumbuke kwamba sio kwamba nyie ndio mmekuwa wa kwanza kuwafunga Young Africans, I mean Simba Sports Club mabao mengi. Pia wao washawahi kuwatandika hao mabao. Labda pengine leo mmelipizia.
Yaani ushindi huu ni hatuwezi kusema ni moja kwa moja kwa ajili ya Simba. Huu ushindi ni dedication kwa Al Ahly. Al Ahly kama wanatusikiliza na wanatuona wajue kabisa hii ni message kwao wao. Hii dozi ilibidi iwe kwao wao, lakini wadogo zao ndo wameipata. Ndiyo.
Sitakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.